Wa min mawani'i ijabati dua, na miongoni mwa vizuizi vya kujibiwa dua zetu, alistijalu wa tarki duai, ni mtu kutaka kujibiwa kwa haraka na akiona hajibiwi anakwenda kuiacha dua. Yawezekana huna mtoto shekhe, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto, ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto, ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto. Si salati alfajr, si salati aldhuhur, si salati alasr, si salati almaghrib, si salati alisha, sala zote kila baada salah tad'u Allah an yarzuqaka alwalada, unamuomba Allah akuruzuku mtoto, lakini Allah yule mtoto hakupi. Sasa inafikia mahala baada ya kuona dua yako haujibiwi, mwisho unaamua kuiacha ile dua. Chukua mfano kwa mambo mengine ambayo yapo, unamuomba Allah kila siku na dua hiyo hiyo tu, unamuomba Allah, unamuomba Allah, Allah hakupi. Inafikia mahala mtu anasema basi na yaishe bwana, nimeomba mpaka nimechoka, na ikae bwana, kama Allah ashanipangia bora ikae ikae tu. Haitakiwi kufanya hivyo. Hii ukifanya ni miongoni mwa sababu ambazo zitapelekea dua yako isijibiwe mbele ya Allah jalla fi'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, min adabi dua, miongoni mwa adabu za dua, huwa an yulazima al-abdu at-talaba fi duaihi, anatakiwa ajilazimishe huyu mwanadamu kuomba kile anachokitaka kutokamana na dua yake, awe mara kwa mara lile jambo awe analifanya. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu hakupi, anaona raha kila unapokuja ukimuomba, ukilalamika kwake ni furaha, anafurahi, anahitaji mara kwa mara akuone ikiwa unamuomba Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa ajilazimishe kuomba kwa wingi kutokamana na dua yake, wala yaiasa min alijabati, na wala asikate tamaa kutokamana na majibu au kujibiwa. Usikate tamaa shekhe. Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza jambo la kukata tamaa, na sio sifa yetu hii, ni sifa ya makafiri. Lima fi dhalika min alinqiyadi walistislami wa idhari aliftiqar. Kwa sababu gani? Katika jambo la dua ndani yake kuna kunyenyekea na kuna kujisalimisha kwa Allah na kuna kujidhalilisha, ujionyeshe ya kwamba mimi nahitaji, ni fukara, ni masikini kwako Allah, nahitaji msaada wako. We angalia unapokwenda kwa bosi wa duniani, shekhe, unamfanyia kazi, unahitaji loni. Kwanza unaangalia mazingira ya bosi. Je, leo mazingira yake bosi, kuna uwezekano nikienda ofisini nikamuomba loni akanipa? Jambo la kwanza waangalia mazingira. Jambo la pili unajiangalia wewe mwenyewe uko katika hali gani. Je, mavazi uliyovaa yanakuruhusu kuingia kwa bosi? Jambo la tatu, kuna kitu kinaitwa unyenyekevu. Unakwenda pale ikiwa ni mnyonge, hauendi na vurugu. Hata kama watu nje kwenye kampuni wanakujua wewe ni mtu wa vurugu, mtu wa balaa, lakini cha ajabu ukienda pale kwa bosi unagonga mlango wake kwa nidhamu, kwa heshima na adabu. Ukifika wamsalimia, baada ya kumsalimia wamuuliza hali yake, hali ya familia yake. Baada ya hapo ndio unapeleka lile ambalo unalolihitaji kwa bosi yule. Kisha bosi anaangalia mfanyakazi wangu amekuja kivipi kwangu. Baada ya hapo anakupa mkopo, anakupa loni, unaenda zako. Hata kwa Allah subhanahu wa ta'ala hautakiwi kumwomba na vurugu shekhe, watakiwa ufanye matayarisho, tawadha udhu wako wa sala. Baada dhalika ingia ndani ya nyumba ya Allah jalla fi ula, kaa muombe Allah kwa unyenyekevu na utulivu, ikiwa imani yako umeiweka mbele ya Allah na kujifanya dhalili na mnyonge na kuonyesha ya kwamba mimi nahitaji kwa Allah, mimi sina uwezo, mwenye uwezo ni Allah jalla fi ula. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, yustajabu li ahadikum, inajibiwa dua ya mmoja wenu, Ma lam yajal, ikiwa hana sifa ya kutaka kujibiwa kwa haraka. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inajibiwa dua ya mmoja wenu, lakini ni pale anapomuomba Allah asiwe na haraka kutaka kujibiwa, aache wakati wa Mungu unaofaa kumjibu ile dua yake. Yakulu, anasema da'autu falam yustajab li. Mwanadamu yuko hivyo, baada ya kuwa ameshaomba anaangalia majibu yamechelewa, anasema da'autu, nimemuomba Allah jalla fi'ula, falam yustajab li, wala dua yangu haijajibiwa. Waweza kumkuta mtu analia na matatizo kama ya aina hiyo. Wallahi shekhe, nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kipindi kirefu shekhe, lakini Mwenyezi Mungu shekhe mpaka sasa hajanijibu shekhe. Usiwe ni mtu wa kulalamika design hiyo kwa Allah jalla fi'ula. Allah anakujua vizuri. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6340. Muslim kaipokea kwa nambari 2735. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1885. Wakad jaa fi riwayatin limuslimin, na hakika imekuja kwenye riwaya ya hadithi kwa Imami Muslim, la yazalu yustajabu lilabdi, atoacha kujibiwa dua yake mwanadamu, ma lam yad'u biithmin, maadamu kwenye dua hatoomba dhambi za aina yoyote, au qati'ati rahimin, au hatoomba kukata uzao, ma lam yastajil, lakini pia asiwe na haraka kutaka kujibiwa dua yake. Qila ya Rasulullah, masahaba hapo akamuuliza, ewe mtume wa Allah, mal istijalu, nini maana ya haraka kutaka kujibiwa ya Rasulullah? Qala, mtume akasema, yaqulu, anasema yule mwenye kuomba baada ya kuchelewa dua yake, kad da'autu wa kad da'autu, hakika nimeomba na hakika nimeomba, falam ara yastajibu li, wala sijaona Mwenyezi Mungu akinijibu dua yangu. Kinachofuata ni nini? Fayastahsiru inda dhalik, fayastahsiru inda dhalik, anakata tamaa, anapoteza nguvu katika kuomba kwake dua. Wayadau dua, kisha inampelekea dua ile anaiacha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na watu wengi tupo kwenye mazingira ya aina hii. Mtu unaomba, imefika sasa ni mwaka wa pili, unaomba Allah, Allah hakujibu, Allah hakujibu. Inafikia mahala ile dua unaiacha, unasema ah, haya bwana, bora yakae. Sasa Mtume anasema al-istijal, kutaka ile haraka ni pale mtu anapopelekea kukata tamaa, akasema kad da'autu wa kad da'autu, nimeomba, hakika nimeomba na wala sijibiwi hiyo dua. Haya ni makosa watu wanayoyafanya. Hadithi kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2735. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7705. Waqala shairu, amesema mshairi mmoja, la ta'jilanna falaysa rizqu bil ajal, usifanye haraka mwanadamu, riziki haiji kwa haraka unavyotaka wewe Sheikh. Wataka ukimuomba Allah tu akupe Sheikh, usifanye haraka, riziki haiji kwa haraka unavyotaka. Arrizqu fi lawhi maktubun ma'a al-ajal, riziki imeandikwa katika ubao wa Allah jalla fi ula, na inakuja kwa kadari na mipangilio ya Allah. Ukiona leo umezunguka, ukiona leo umehangaika, haukupata kitu, tambua umeandikiwa kwenye ubao ya kwamba leo Sheikh Isa riziki hana, riziki yake ipo kesho. Usikae ukalalamika, ah, mbio zote nilizokwenda leo hakuna hata mia nimetia mfukoni. Wacha mia, hata 10 uti mfukoni. Kwa sababu gani? Riziki imeandikwa kwenye ubao ule ya kwamba leo fulani atapata, kesho fulani hapati. Falau sabarna lakana rizqu yatlubuna, lau tungekuwa na subra ile riziki ndio ingekuwa yatutafuta sisi wanadamu. Lau tungekuwa na subra sisi wanadamu, Riziki ingekuwa inatutafuta, lakini leo wanadamu wanakosa subra mpaka inawapelekea kwenda kwa waganga. Shekhe, lengo ni nini? Eti anakwenda kusafishwa nyota. Mimi naona nyota yangu kama imezima hivi, nyota yangu kama imefifia, ndiyo riziki yangu siipati. Anakwenda kwa mganga, hebu niangalie bwana, vipi, naona mambo yamekuwa magumu magumu. Na mganga yule anamwangalia vizuri kuanzia utosini mpaka miguuni, anajua wajinga ndo waliwao. Anaanza kumpangia ratiba ya vitu sasa. Kila nikiangalia hapa naona kuna jirani yako anakufanyia husda kubwa sana. Ndiyo kabisa mganga, ndiyo. Na huyo jirani yako ni mfupi, kibonge, macho makubwa kabisa, yuko mlango wangu tumeelekeana kabisa. Ulijuaje wewe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi katika mtaa kunaweza kukosekana mtu mfupi, kibonge, macho makubwa? Waanza kuhesabiwa sasa, nataka mbuzi mweupe, mbuzi mweusi, jogoo jekundu, jogoo jeupe. Waanza kuleta maskini ya Mungu. Hebu angalia sisi, angalia tulivyokuwa wajinga shehe. Twampelekea mganga, cha ajabu si twapewa damu tu ndo yafanyiwa kazi, lakini ile nyama ya mbuzi mweupe, mweusi, jogoo, vyote wamwachia nani shekhe? Wamwachia mganga. Siku hiyo anapiga nyama ya kuchoma, anapiga supu. We uko wapi shekhe? Mtu anakwenda kuoshwa nyota. Hii ni shirki, wapenzi katika imani. Ndio hapa anasema falau sabarna lakana rizqu yatlubuna, lau tungekuwa na subra sisi, ile riziki ingekuwa inatutafuta sisi. Lakinahu khuliqa linsanu min ajalin, lakini mwanadamu ameumbwa kwa kupenda haraka haraka, anataka akiomba tu apewe hapo hapo.